Hapa ni jijini Arusha, maeneo ambayo yanatajwa kabisa kuwa na mvutano mkali katika uchaguzi mkuu, hususani huu wa kumpata mbunge ambaye atawakilisha wananchi wa jimbo la Arusha mjini. Yapata majira ya saa 9:30 hivi alasiri, kwa mujibu wa msimamizi mkuu wa uchaguzi jimbo la Arusha, mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima amedokeza ya kwamba jumla ya vyama 16 vilichukua fomu za kugombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini, lakini mpaka saa hizi inaonyesha tayari wagombea 13 wamesharejesha fomu zao, akiwemo mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi Mrisho Gambo, lakini na yule aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema, yeye akitumia staili ya kimya kimya. Kwa mujibu wa wachambuzi na wataalamu wa mambo ya siasa, wanadokeza ya kwamba mchuano mkali unatarajiwa kuwa kati ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Mrisho Mashaka Gambo na yule aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini hii yote ikiwa ni katika mchuano wa kuhakikisha wanapata mwakilishi ambaye atawaletea maendeleo ya kweli wananchi wa jimbo la Arusha mjini. Tofauti na ilivyozoeleka katika mji huu wa Arusha ambao ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na vile vile ni kitovu cha utalii katika nchi ya Tanzania. Mji huu umezoea kuwa na pilika za kibiashara, lakini na pilika za hapa na pale. Leo shughuli hizo zilionekana kusimama kwa takribani masaa 2, wakati baadhi ya wagombea hususan yule wa Chama cha Mapinduzi alipokuwa akifanya zoezi la kurejesha fomu katika ofisi za jiji la Arusha. Ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.